Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na silsila za darsa zetu katika mtiririko wetu huu, tumefikia kueleza katika kipindi kilichopita wasamai wat-tariq. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana maajabu na tutaelezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Buruj. Wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud washahidi wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Sura hii ina mambo mazito sana na ina maajabu mazito sana kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha fi firashihi kana fi amanin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waman qara'aha fi firashihi, mtu yoyote atakayesoma Suratul Buruj akiisoma kwenye kitanda chake, kana fi amanin, mtu huyo atakuwa katika amani. Usiku unapotaka kulala, ukichukua msahafu wako, ukitia udhu wako, ukakaa kwenye kitanda chako, kisha kabla ya kulala ukasoma wassamai dhatil buruj mpaka mwisho, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba utapata amani mpaka asubuhi yake kuna kucha. Hutodhuriwa na watu wabaya usiku huo, wala hutodhuriwa na viumbe vibaya katika usiku huo utakaposoma Suratul Buruj katika kitanda chako. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aya hii, wallahu min waraihim muhit. Mtume Muhammad anasema hadhihi alayat idha tallaha man yuridu safar ala babi darihi thalathat marrat harasahu Allahu ta'ala huwa wama ma'ahum min almata'i wa ghairihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na hii aya, wallahu min waraihim muhit. Aya hii peke yake Mtume anasema hadhi alaya, aya hii, idha tallaha, atakapoisoma, man yuridu safar, mtu yoyote anayetaka kusafiri akiisoma aya hii, ala babi darihi, kwenye mlango wa nyumba yake. Wakati unapotaka kutoka nyumbani kwako unaelekea katika safari yako, ukaisoma aya hii kwenye mlango wa nyumba yako, thalathat marat, ukaisoma hii mara tatu, basi Mwenyezi Mungu anasema harasahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ulinzi na atampa kinga mtu huyo, huwa yeye wama ma'ahu min almata'i, na ile mizigo yake yote aliyoibeba, basi Mwenyezi Mungu atakupa kinga na atakupa ulinzi mkubwa utakapokuwa unaisoma aya hii, wallahu min waraihim muhit. Aya hii ukisoma wakati unatoka nyumbani kwako unaelekea katika safari, ukisoma aya hii basi Mwenyezi Mungu atakupa kinga na atakupa ulinzi mpaka utakaporudi safari yako. Utaenda safari yako salama na amani, na utarudi safari yako kwa salama na amani kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao wanadumu na kuifuatilia Qur'ani na darasa hizi. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Tukutane katika pati nyingine, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri mimi na wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.